Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Siku ya jana tulipata nafasi ya kuanza kutafakari kitabu cha Kutoka sura ya 33, yale maombi ya Musa anayoomba katika aya ya 13 na ya 14 na 15. Katika maeneo hayo tukaangalia umuhimu wa kutoanza mambo kwenye maisha yetu pasipo kujihakikishia uwepo wa Mungu katika hayo mambo. Katika mambo yote ambayo tutafanya tukiwa uweponi mwa Mungu kutakuwa na mafanikio, na hatari yoyote inapokuja Mungu hutukinga na hizo hatari, hutuokoa. Lakini kwa bahati mbaya mambo mengi sana tunayafanya tukiwa nje ya uwepo wa Mungu. Yaani hayupo pamoja na sisi, hajaturuhusu twende, hajaturuhusu tufanye. Na tuliangalia vizuri kwamba kuna wakati unaweza kuona kwamba hali za mazingira ya nje zimekubali kabisa, lakini kama Mungu hajataka kwenda na wewe, na wewe usitoke mahali hapo. Tunaona Mungu anasema katika aya ya pili ya sura hiyo kwamba atamtuma malaika aende mbele yake, lakini Musa hakutaka kwenda na malaika, alitaka kwenda na Mungu. Kuna wakati tunaona kabisa watu wengine wote wanatukubali, mazingira yamekubali, yameiva vizuri, lakini hata mazingira yakiwa hivyo, nataka nikuambie jambo moja la msingi. Kama Mungu hayupo, utakuwa unafanya kazi bure. Kwa hiyo leo nataka tusogee mbele kidogo, tuangalie aya ya kutoka aya ya 3 mpaka aya ya 6. Kuna jambo la msingi sana hapo la kujifunza. Kwa nini Mungu anasema hata kwenda nao, atatuma malaika, yeye mwenyewe hataenda? Liko jambo la msingi sana ambalo tunatakiwa tujifunze na kulitafakari. Na kabla hatujatafakari tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anatoa muda kusikiliza neno lako. Likawe hai ndani yake, likaweze kugawanya nafsi na mafuta. Mungu ukamuumbie moyo mpya, moyo wenye ushujaa, moyo utakaokuwa na kiu na shauku ya kukaa karibu na wewe wakati wote, ya kukaa uweponi mwako wakati wote katika siku, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, nitakusomea kuanzia aya ya 3 ya Kutoka sura ya 33 ili uweze kuona kwa nini Mungu alisema kwamba atatuma malaika na yeye atakwenda. Anasema, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Kwa hiyo unaona Mungu ana address, yani anajieleza vizuri kikamilifu kabisa kwamba nitaagiza malaika aende pamoja nanyi ili awafikishe kwenye nchi imiminikayo maziwa na asali. Baraka ipo, mafanikio hayo yapo, mtafika kwenye hiyo nchi, lakini sio na mimi. Anasema mimi sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Na kawaida yake anapenda mtu aliyemtii. Sasa mtu mwenye shingo ngumu akikaa kwenye uwepo wa Mungu atamwangamiza. Kwa hiyo hataki kuwaangamiza wale watu, anawahurumia. Dawa ni kujiondoa, atoke, wasiwe kwenye uwepo wake. Wanaweza kutembea na malaika, wanaweza kufanikiwa kuvuka katika maeneo ya hatari, watapiga mataifa aliyowaambia wapige, lakini Mungu hayupo pamoja nao. Hawapo kwenye uwepo wa Mungu. Hayo mafanikio yote watakayoyapata hayatakuwa na nguvu, hayataleta raha, hayataleta furaha, isipokuwa Mungu yupo katikati yao. Sasa sikiliza mambo ya msingi. Watu wanaitikia katika aya ya 4. Anasema watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Tatizo lilikuwa ni nini? Hawa watu waliweka mkazo kwenye mapambo yao, waliweka mkazo kwenye uzuri wao, waliweka mkazo kwenye baraka ambazo Mungu amewapa, waliweka mkazo kwa watoto walionao, waliweka mkazo kwenye elimu walizonazo, waliweka mkazo kwenye grades walizo achieve kwenye elimu, waliweka mkazo kwenye vyeo walivyopewa, waliweka mkazo kwenye huduma ambazo Mungu amewapa. Hivyo ndivyo walivibeba. Yaani uzuri walionao ndio waliutukuza sana. Walikuwa wako ndani ya uwepo wa uzuri na sio ndani ya uwepo wa mtu aliyewapa uzuri.
Sasa watu wengi tuko uweponi mwa baraka tulizopewa, lakini hatupo uweponi mwa Mungu aliyetupa baraka. Tunafurahia zile baraka, tunaishi katika hizo baraka. Nataka nikwambie, ukitaka ufurahi maisha vizuri na uone raha na amani katika hali yoyote ile ya maisha, kipindi kigumu na kipindi kisicho kigumu, katika vipindi hivi vyote ukitaka ubaki yule yule mwenye amani kama alivyokuwa Ayubu, lazima ujifunze kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Lazima ujifunze kuketi uweponi mwa Bwana. Sasa anachopata shida Mungu anasema, nikiruhusu mkae huku na ugumu wa shingo mlionao, nitawaangamiza. Kwa hiyo watu waliposikia hiyo habari kwamba Mungu hataenda pamoja nao, atatuma malaika aende pamoja nao, wakahuzunika, wakaomboleza. Alafu tunaambiwa mambo haya katika aya ya 5. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatendea. Tunaona kitu cha tofauti sana. Mungu anawaambia, ondoeni huo ugumu wa mioyo yenu. Hivyo vitu vilivyowashikilia ndio mnatakiwa kuviondoa ili mniruhusu mimi kufanya mambo nilionayo juu yenu. Sasa kuna wakati tumefikiri tulionayo ndio tunayoyahitaji sana. Kumbe Mungu anajua uhitaji wetu kuliko sisi tunavyofikiri. Kwa hiyo tumeyakumbatia yale tulionayo, tukasahau kumkumbatia Mungu anayeweza kutupa zaidi ya tulionayo. Ndipo Mungu anawaambia hivi, ondoeni hivyo vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatendea. Sasa sisi tumejivika uzuri. Uzuri uko kwenye mifumo mingi. Tumejiwekea taratibu za namna ya kumwabudu Mungu na tumezishikilia kama sheria na kanuni. Na wengine wakimwabudu Mungu kwa namna tofauti na ile tunayoabudu sisi, tunawaona kama wao hawafai. Kwa nini? Kwa sababu tumeshikilia uzuri wetu, tumeshikilia mapambo yetu hayo. Wengine vyeo vyetu. Mimi ni mchungaji. Kwa hiyo tunapofika kwenye swala la kuabudu, naabudu kama mchungaji, siabudu kama mtoto wa Mungu. Matokeo yake Mungu ananiona ni mtu mwenye shingo ngumu. Nimebaki kwenye cheo alichonipa na sijashuka chini. Chunguza vizuri, angalia kanisani. Wako watu hawawezi hata kupiga magoti kwa sababu ya nafasi walizonazo. Madaktari wana vyeo vyao vya juu, viko juu. Ili apige magoti mahali lazima pawe pamenakshiwa vizuri, lakini hawezi kupiga magoti kwenye marumaru. Tunamuona mtu wa tofauti, Daudi. Moyo wake ulikuwa unamtamani Mungu wakati wote. Yuko tayari kushuka kwa kiwango chochote, yuko tayari kuacha chakula, yuko tayari kuacha kitanda cha ufalme, lakini amtii Mungu wake, amheshimu Mungu wake, akae kwenye uwepo wa Mungu. Uzuri na ustaarabu tulionao umetufunga mioyo yetu. Mioyo yetu imekuwa migumu. Hawa watu walienda na uzuri wao na mapambo yao. Mungu anasema laiti mngejua mnanihitaji mimi kwanza. Kama mnajipamba, mjipambe nikiwepo, mjipambe mkiwa uweponi mwangu, ndio mtakuwa salama. Lakini mkijipamba bila mimi kuwepo, hali yenu itakuwa mbaya, maisha yenu yatakuwa magumu, hamtakuwa na raha na mafanikio. Wako watu wana vitanda vizuri na wanaweza kulala vitandani, lakini wasipate usingizi. Swala la kuwa na kitanda ni jingine, kuwa na muda wa kulala ni jambo jingine, kupata usingizi ukipata muda wa kulala ni jambo jingine. Sio wote wanaoweza kulala. Wako wengine wanapata usingizi, lakini ni usingizi wa shida na mang'amng'amu. Kwa nini? Kwa sababu wako nje ya uwepo wa Mungu. Kweli wamefanikisha mambo mengi na Mungu amewabariki, yamekuwa mazuri na imara, lakini wako nje ya uwepo. Hawamkumbuki tena Mungu, hawamjali Mungu, hawamwaliki. Wameshikilia hizo baraka, wanajikuta wanaishi maisha ya mateso. Kwa hiyo ndugu yangu, nikusii katika vitu vya msingi, hakikisha Mungu anaenda pamoja nawe. Nikukumbushe tena yale maneno Musa anasema katika aya ya 15. Anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Safari haina maana yoyote kama hautakuwepo. Tunakuhitaji wewe, sio malaika wako. Safari hii inahitaji wewe uwe pamoja na sisi.
Kwa nini ututumie malaika? Lazima kuna kitu kimepungua. Kumbuka ni wewe mwenyewe ndio umeniambia niwatoe hawa watu, na leo unaniambia utatuma malaika. Kuna kitu tunakihitaji kutoka kwako. Na sisi tunatakiwa kwenda kwenye hiyo level, tuwe tayari kuondoa mapambo tulionayo, kama ambavyo wana wa Israeli wanafanya kwenye aya ya 6. Anasema basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Kwa hiyo wakatoa, wakaamua kujipeleka mbele za Mungu kikamilifu kabisa, awatumie atakavyo. Na wewe ndugu yangu, usije ukashikilia elimu yako, usije ukashikilia baraka ambazo Mungu amekupa, amekubarikia, ukamwacha yeye. Tafuta sana kila wakati, kila dakika kukaa uweponi mwake. Mungu akubariki, Mungu akutunze, uwe na siku njema.